Naitwa Apostle Johannes John na nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Rafiki yangu, leo tuna topic nzuri. Topic ya leo inasema hivi kwamba kwa nini Mungu amemtuma mtu sahihi kwa muda usio sahihi. Hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikiwakumba wanawake wengi na wanaume wanapokuwa kwenye process ya uchumba kabla ya wakati sahihi wa kuolewa au kuoa. Unaweza ushangae unampata mtu sahihi, lakini the way muda ule ukipita, yule akapita au watu wale wakapita, baadaye unaanza kustruggle kupata mtu ambaye atakuoa au utamuoa. Hichi ni kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa watu wengi sana, kitu ambacho kimewafanya wengi wakate tamaa, wengi waamue watumie shortcut ambazo zimeleta matatizo, labda mimba na vitu kama hivyo. Wengi wamechanganyikiwa, wamehisi kama wana mikosi, kitu ambacho si kweli. Sasa kwa nini hichi kinatokea na Mungu kwa nini afanye hivyo? Cha kwanza kabisa, kwa nini? Ni kwa sababu kwamba lazima anataka ujue kwamba baraka huwa zipo. Hicho ni kitu cha msingi, lazima ukijue kwamba baraka zipo. Kwa hiyo anachohitaji ni usikate tamaa kwa muda huo ulipofika, bado anaweza kukubariki. Kama ameweza kukubariki kabla ya wakati, lazima ujue kwamba hata wakati sahihi Mungu ataleta mtu sahihi. Ila watu wengi tunapofika ule muda sahihi huwa tunaanza kufanya vituko. Utafanya zinaa, utaanza kujitoa kwa mtu, utaanza kuhonga kupitiliza ili kusudi uharakishe mchakato. Lakini sasa unapoanza kutumia akili zako, nguvu zako, mawazo yako, fikra zako ili upate matokeo, hapo ndipo Mungu hujitoa, na hapo ndipo mambo yanaanza kuharibika, na hapo ndipo unahisi una mikosi. Lakini kitu cha pili ambacho Mungu anataka akwambie ni kukuamsha kutoka usingizini na kukwambia wake up, jiandae, ni muda unakaribia, utafika, utapata kitu sahihi. Watu wengi hapa duniani huwa tunakuja kujutia vile vitu sahihi ambavyo viliondoka. Rafiki yangu, si muda wa kujuta. Nataka nikwambie, wapenzi wapo kibao, watu sahihi wapo kibao. Ishu ni uvumilivu, ishu ni kujua kanuni, ishu ni kumwamini Mungu, ishu ni kutokuwa na pressure, ishu ni kujali maisha yako na kutengeneza mvuto na thamani. Lakini kitu cha tatu, kwa nini Mungu anaweza alete mtu ambaye si sahihi? Amini, alete mtu sahihi kwa wakati ambao si sahihi. Wakati unapofika sahihi, mtu haonekani kwa muda huo, ni ili kuepushe na kuja kuingia kwenye mtego. Nikiwa na maana gani? Watu wengi hapa duniani tunapokuwa tumepita kwenye kipindi fulani, huwa tunahisi kama sisi labda ndo wakati sahihi wa kufanya. Kwa hiyo Mungu anaweza akupe mtu fulani, akuoneshe kama mtu fulani alikuwa anajali na anahitaji ndoa wakati ambao haujawa sahihi, ili kusudi tu usije ukaangukia kwenye majaribu ya kuhisi kwamba hapa inawezekana hakuna kitu kama hicho. Hapo Mungu anataka akupe taarifa sahihi na za msingi kwamba wewe usiogope, kwamba kama nimeweza kukupa kitu kabla wakati au kikatokea kabla wakati, basi hata wakati sahihi wenyewe nitakupa mtu sahihi. Usije ukachanganyikiwa, usije ukavuruga akili, usije ukajikuta kwamba una panic, unahisi kama wewe ni mtu ambaye hana thamani. Ndio maana Mungu anakupima kwa kukupa hicho ili uweze kujua kwamba kumbe Mungu yupo, anabariki na anaweza kutoa. Hayo yote ni kwa ajili ya kukutengeneza. Nataka nikupe story juu ya maisha yangu mwenyewe. Kwenye prosesi fulani ya maisha yangu ya mahusiano, kabla ya kuja kumpata mama watoto ambaye niko naye, niliwahi kupitia kipindi kigumu. Mwanzo nilikujaga nikampata mtu kweli alikuwa ananipenda, anajitoa kwangu, yuko serious na mimi, lakini mimi nilikuwa bado sijawa tayari. Nilipokuwa sijawa tayari, basi ikabidi tu ni cancel hicho kitu. Baada ya kucancel, muda ulipofika, ndugu yangu, struggle zikaanza, wasiwasi ukaanza, changamoto zikaanza. Nikaanza kuhofia, oh jamani, mbona niliwahi kupoteza hichi? Nikaanza sasa kujuta kwa yule mtu sahihi. Lakini baadaye nilivyokaa nikatafakari, nikaamua kumrudia Mungu na kumwambia sasa hapa nahitaji mtu sahihi, nahitaji kupata. Baadaye, baada ya muda ya uvumilivu, kujitoa, kufata sheria na kuamua kuwa na maisha ya matumaini, baadaye nikaja nikapata kirahisi kabisa mtu ambaye ni sahihi, mtu mzuri, mtu anayevutia, mtu anayependeza. Kwa hiyo hii inakupa Maisha gani au inakufundisha nini? Usiwe ni mtu ambaye ni mwepesi kukata tamaa, usiwe ni mtu ambaye unapofika wakati unakuwa unatengeneza scarcity mindset. Usije ukawa ni mtu ambaye unahisi kama Mungu amekuacha kwa sababu kitu fulani kilishawahi kuja alafu kikaondoka. Hapana. Kama ingekuwa hivyo basi Mungu asingesema kwamba hata yule ambaye amefiwa basi ana haki ya kuja kuoa au kuolewa. Je, kama ana haki bado ya kuja kuoa au kuolewa na wakati yeye wa kwake alishakufa, hii ina maana gani? Ina maana wapenzi sahihi wapo siku zote, ila tunachohitaji ni kutembea katika misingi ya Mungu ili Mungu azidi kutubariki kwa vitu sahihi. Mimi wito wangu kwako rafiki yangu leo, anza kuamini kwamba unaweza kupata kitu sahihi. Ni kweli umeteseka sana, ni kweli umehangaikia sana, ni kweli umesumbuka sana, na mwingine umechukua hata hatua za kutumia shortcut ya kuachia mwili wako au kufanya kitu chochote unahisi kwamba utaolewa au utapata mtu. Rafiki yangu, mwamini Mungu, fata sheria yake na kupa uhakika utapata. Chukua elimu yetu, tutakufundisha hatua kwa hatua na kupa uhakika hautoteseka tena na mahusiano, hautoteseka tena na ndoa, hautoteseka tena na kitu chochote na maumivu yoyote ya mapenzi. We love you so much. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.